Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Simba kama Barcelona hii.
Yaani hiyo ndio Simba. Hii Simba ndo tulikuwa naitaka sisi. Sasa mwandishi, awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, na zaidi mimi huwa kila siku nilikuwa nasema kwamba timu ambayo itailetea heshima Tanzania ni Simba tu, hamna klabu zaidi ya Simba. Kwa hiyo leo tumeiheshimisha taifa la Tanzania, tumeiheshimisha taifa la Tanzania.
Ni hizi goli tatu tu au kuna kingine?
Sasa ndio ushindi huo. Huu ni ushindi mkubwa, sio mdogo, wa kimataifa, ambao wengine wanajaribu kutuiga lakini wanashindwa bado.
Akina nani hao sasa?
Ndio hao utopolo nyuma mwiko.
Wakina nani hao?
Yaani kadri tunavyowafundisha mpira kimataifa unachezwaje, lakini hawawezi.
Kwa hiyo nyinyi mnawafundisha Yanga kucheza mpira?
Unajua mwandishi, nikwambie kwamba wao walikuwa wanasema kwamba kocha wetu matatu, sawa bwana, alikuwa hana vyeti ya kusimama kwenye benchi, lakini wao kocha wao sio alikuwa na vyeti. Kafanyiwa nini jana? Huyu ambaye alikuwa na vyeti kafanyiwa nini jana?
Katimulia.
Kwa nani bora?
Wewe unasemaje?
Kwa hiyo kwanza mimi nawaambia, nawatumia salamu kwamba huyu kocha wetu kwanza ana vyeti, ndio maana leo alisimama kwenye benchi la ufundi.
Lakini
So nasema hata manager anaweza kusimama pale.
Unajua mwandishi, hao timu hawana wakubali. Kocha amekuwa kafara wa mbuzi wa kafara, hawana timu, wajenge timu, timu hawana.
Hapa. Sawa.
Kocha aliwapiga mwaka huu.
Leo unajua mpira uliopigwa leo, zamani kulikuwa na mpira ulikuwa unaitwa mpira samba.
Mpira wa aina
Samba.
Ole.
gani huo?
Huo mpira samba wa Kibrazili ndio umerudi sasa hivi.
Kwa hiyo Simba kama Brazil.
Niye wakati hata mjazaliwa ulikuwa unaitwa mpira samba, ndio huo umepigwa leo.
Kwa tumeletea mambo mapya ya zamani.
Alafu fikiria kwamba sisi wakati Fadlu alikuwa na kikosi chake, huyu Tatu amekuja na kikosi chake, lakini angalia kwamba waandishi mkubali kwamba leo Simba ina kikosi kipana, anaingia ni chuma, anayetoka ni chuma. Leo wakati kabla mpira hujaanza tulivyoona kikosi, tukamwona yuko Nangu, tukaona mabadiliko kadhaa, tukawa na wasiwasi, lakini huyu kocha ametuheshimisha, yani ametuheshimisha huyu kocha, yani tunamwamini kwa 100%.
Kwa hiyo unaona
Na leo sio wanasema matatu, leo matatu yake aliificha, si mliona heading tu zilikuwa inaonekana. Sasa ikingeonekana matatu ndio ungehesabu magoli zaidi.
Ingekuwa balaa. Kwa leo hajafungulia booster.
Leo unajua mwandishi, tulikuwa natamani mpira ucheze dakika 180
Ulitamani hilo.
na tusifunge goli, lakini tuone mpira samba,
Mpira burudani.
mpira burudani. Yaani hii ndio Simba tulikuwa naitaka sisi.
Wewe unasemaje aliyomleta meneja Pantev?
Na hao nyuma mwiko wasahau hata makundi hawaingii. Hifadhi maneno yangu, hawaingii hata makundi mwandishi.
Haya, klabu bingwa.
Umeona nini?
Si kocha ameshamtoa.
Hawana timu mwandishi, hawana timu.
Usajili bora au zaidi?
Usajili gani?
Tuambie Injinia Hersi.
Usajili gani zaidi ya wazetu pale? Kuna usajili gani? Wao wanamtegemea mtu mmoja tu Pacome, naye kuisha kazi.
Pacome ameisha?
Hamna kitu.
Peleka timu yake kombe la
Bwana.
Hamna kitu.
dunia.
Pacome ameishaje?
Unajua mwandishi, wao wanatamba ligi za ndani, lakini kimataifa hawawezi. Hapo kuna bahasha, hapo kuna marefari unacheza nao, hapo kuna kudhamini timu 8. Kimataifa vitu hivyo havipo, ndio maana wanashindwa na hawataweza.
Wewe unasemaje sasa kwenye level zenu za kimataifa?
Unauliza jibu, unauliza jibu. Kuna timu gani Tanzania ambayo kimataifa inafanya vizuri? Na mimi namtumia salamu rais wetu, kama ye Yanga ahamie Simba apate raha.
Kama saizi mko wanne. Au mwambie na engineer sasa. Unamwonana na engineer amie kwenu.
Engineer kama tu hapo,
Hapo bosi wenu, hapo bosi wenu.
ngoja nikwambie penye ukweli nitaongea ukweli. Kama engineer tungeruhusiwa kumsajili kiongozi tungemsajili. Mimi namkubali engineer, namkubali. Penye ukweli nitaongea ukweli.
Angekaa kama nani pale Simba?
Hiyo tungempa nafasi, tunajua.
Lakini kweli engineer mimi
Weka.
Akaeka mama Ngungu sasa.
huwa nimemsifia na naendelea kumsifia kwamba amepata cheo cha AC kwenye ACA na FIFA kutokana na kitu ambacho amekionyesha.
Kwa pale Yanga mtu ni engineer.
Ni basi timu hawana,
Kwa mantiki hiyo,
Wengine hamna.
hamna kitu pale.
Alikamwe hamna kitu.
kwa Mangungu ana la kujifunza.
Nani?
Mangungu ana
Yule ndo ana sana ya kujifunza. Tena ajifunze sana.
kwa engineer Hersi.
Huyu mwenyekiti wetu ndo ajifunze. Kama kiongozi anatakiwa aina hiyo.
Mchezaji gani leo amekufurahisha kwenye performance kwenye mchezo wenu wa leo mabao 3-0?
Unajua mwandishi, leo timu ilivyocheza ilikuwa full commitment. Wamejituma, ambayo sisi washabiki na wanachama tunataka kwamba mtu apiganie nembo ya Simba. Ndio hivi leo mpira uliochezwa, na sio leo, tunataka huu mwendelezo uwepo. Na wote wamenikosha, wachezaji wangu wote wamenikosha.
Wote wamekukosha. Kibu Denis vipi?
Nakwambia yule ni superb. Yule ni superb Kibu D. Tunamshukuru, ametufungia magoli mawili, na kwa ujumla timu nzima nawashukuru na benchi la ufundi.
Weni, umezungumzia hapo kudhamini timu 8 hapo. Kuna muda tukiwauliza wao kuhusu kudhamini timu 8 wanaturudisha kwenu, naambia na Simba nao tumeidhamini, kwani mbona mnaifunga sana?
Sasa mwandishi, nikwambie, unaponiuliza swala hiyo, timu nimekwambia 8. Katika timu 8 wanapata pointi 48 za bure. Pointi 48 za bure. Nikupe data hapo.
Sasa
Lakini bado mwisho wa mchezo au kabla ya mechi moja ambayo ilikuwa bado tucheze nao tumalizie, bado tofauti ilikuwa ya pointi moja.
sahihi.
Kwa hiyo nani bora hapo?
Sio aliyechukua ubingwa.
Sasa pointi 48 toa hizo walizo pointi walizokuwa nazo hizi za bure sasa.
Wangeshuka daraja basi.
Ndio hiyo tunapigania kelele kwamba hatutaki figisu hizi.
Wanastahili kushuka daraja.
Sisi tunataka bingwa apatikane wa haki. Ndio maana sisi kwa figisu hizi tuko radhi ubingwa wawe anachukua kila mwaka. Sisi tuko kimataifa kabisa kabisa, ndio wenyewe sisi.
Mnatamba kimataifa.
Una neno gani kwa kocha aliyefukuzwa pale wa Yanga, Romain Folz? Kaonewa?
Kocha wamemwonea mwandishi, tuongee ukweli, kocha kweli wamemwonea.
Ah bwana. Wameonewa kumbe.
Mimi hata jana kwa Kiingereza nilimtumia ujumbe Folz kwamba bana usiache,
Ulimwambiaje? Ulimwandikaje kwa Kiingereza?
Ulimwambiaje?
yani usiache Yanga hii.
Kwa Kiingereza sasa ulimwambiaje?
In English.
Nilimwambia kwamba Folz, don't leave Utopolo. Don't leave Utopolo. Nilichanganya Kiswahili ile Utopolo anajua.
Labda hajaelewa utopolo.
Akaelewa.
Mimi siwezi kuongea Yanga.
Labda kwenye utopolo hajaelewa hapo.
Anaelewa, kisha anajua yeye.
Aje?
Sisi ndo tumemwelekeza kwamba hii Utopolo.
Ndio mwelekeza.
Kwa hiyo alijibuje sasa?
Kwani yuko wapi? Ameshaondoka?
Mimi nilimtumia ujumbe kwamba hii don't leave Utopolo. You are an excellent coach, but they don't have players who can perform.
Yes.
Nilitumia ujumbe huo.
Don't leave this utopolo.
Kimenyoka hicho.
Akajibuje?
Alijibuje?
Sasa hajanijibu, yeye nimemtumia ujumbe.
Atakuwa
Sasa nasubiri ajibu lake.
Ila umeenda.
ana stress.
Lakini ndio wameshamuondoa.
Atakuwa na maumivu.
Wameshamuondoa, wamemuonea, timu hawana. Nyuma mwiko timu hawana.
Wanamlaumu tu kocha.
Ila ni kocha la bodi Romain Folz.
Ni kocha mzuri.
Chukueni basi Simba.
Sisi hatumhitaji, tumeshampata tatu.
Au
Mnamuongezea pale.
Leo mnataka manager
Labda kama tunaye meneja, sisi tunatamba na meneja.
mshavuka hizo level.
Level hii hatupo tena sisi, makocha kocha hatuna. Sisi tuna manager sasa hivi wa timu.
Mtaki makocha kocha.
Hamtaki makocha kocha.
Makocha kocha hamna, hiyo jina alipo.
You have managers.
Ma managers.
Sisi tuko level kubwa, sisi tuko, ndio maana mwandishi, sisi tuko kwenye level ya kimataifa. Ndio level yetu sisi, hatuwezi kuongea na utopolo.
Magoli haya matatu ina maana mmeshaingia makundi.
kwa kina Al Ahly.
Bwana. Safari njema bwana.
Asante Mwinyi.
Makundi hiyo kwanza hifadhi, makundi hawaingii.
Ni hifadhi. Sawa.
Wakiingia.
Hawaingii wapi?
Makundi hawaingii.
Lakini wanarudi nyumbani
Hawaingii. Unajua
Ikitokea
Muhindi.
usiwe positive, uwe negative kwa utopolo. Makundi hawaingii.
Sawa.
Wanarudi nyumbani lakini wanarudi ardhi ya nyumbani ujue.
Hapo usiwe positive. Hapo tu usiwe positive.
Hapo usiwe positive.
sio positive.
Ujue Muhindi wanarudi
Hapo usiwe positive.
Usiwe
nyumbani.
Yaani makundi hawaingii.
hata kama
Hebu semeni hawaingii.
Yanga hao. Tunatupigia.
Au kuna utopolo hapo?
sisi tunaamini mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Sio kwa timu ile.
Na kwa Mkapa hataki mtu
Sio kwa timu ile ndugu yangu mwandishi, sio kwa timu ile.
Hawaingii.
Yaani mpira jana unakuja mguni unaponyoka. Sasa timu hiyo wewe ukuona jana wachezaji kama watatu hata siwajui majina kwanza.
Mchezaji gani wewe? Nani? Kumbe timu yako
Mimi nanusu nini? Mimi hainihusu, mimi nimewachambua tu kwamba timu hawana.
lakini uliwaangalia.
Mimi hata kwa mimi mchezaji wao naimjua moja ambaye wanamuimba sana Pacome.
Pacome.
ambaye
Lakini wengine mimi siwajui.
Diara vipi?
Diara hamna.
Diara vipi?
Mimi simjui.
Diara.
Simjui.
Lakini kagoli kamoja Muhindi kanarudi faster
Screen protector anamuita hivyo.
Simjui.
kale.
Lakini goli moja ni kama wao
Simjui mimi.
Narudi.
wanasema ni rahisi kulipata kwa Mkapa.
Sasa tuone. Sasa mimi nakwambia hivi, Hifadhi maneno yangu, hawaingii makundi
Bwana Muhindi, kama umedhamiria chochote unaweza kufanya ili Yanga asiende makundi.
kabisa, yani kabisa.
Chochote unaweza kufanya.
Unajua mwandishi, mimi nilisema kwamba timu nne zinawakilisha taifa letu, sisi tuwe wazalendo, lakini jamaa hao yani wameshindikana,
Ni sahihi.
Ah, basi.
yani wameshindikana.
Ah, basi safari njema Muhindi.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.